Katika mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita kumetokea mapinduzi makubwa kwenye shirika letu la madini la taifa STAMICO. Wale mnaofuatilia kwa karibu shirika hili, ilikuwa shirika ambalo ilikuwa limewekwa kwenye orodha ya mashirika ya kufutwa kwa sababu lilikuwa linatengeneza hasara. Ilikuwa linategemea serikali kwa 100%. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita tumepunguza utegemezi wa shirika la madini kutoka 100% hadi 13%. Kwa kiwango kikubwa shirika hili linajiendesha kwa fedha zake za ndani na limeanzisha miradi mikubwa mipya ambayo haikuwahi kutokea. Kwa hiyo shirika hili limeanza kufanya biashara mbalimbali. Mlishuhudia wakati wa maonyesho makubwa ya biashara kule Dubai, STAMICO katika taasisi zilikuwa kivutio kwa wawekezaji, STAMICO ilikuwa mojawapo, na imefanikiwa kusaini mikataba ya uchorongaji kati yake na kampuni ya Buhemba Gold wenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 11 na milioni 500. Kandarasi hii inahusu uchorongaji wa mita 10,000 za DDD, yani Diamond Drilling, pamoja na RC ambazo ni mita 30,000. Aidha, mlishuhudia shirika la madini likiingia ubia na kampuni ya Acme ya Singapore kule kule Dubai na kuvutia uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 300. Hivi sasa shirika hili linapata kandarasi za kufanya uchorongaji kwa makampuni mbalimbali yakiwemo Geita Gold Mine yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 18, kampuni ya uendelezaji joto ardhi yani geothermal TGC shilingi bilioni 1.4. Vile vile STAMICO imefanya ukarabati wa mgodi wake wa chini kwa chini wa makaa ya mawe kule Kiwira ili kuweza kuuendeleza na kuanza kuchimba makaa ya mawe hayo. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, STAMICO imefanikiwa kuanzisha uzalishaji wa dhahabu kule Buckreef Geita. Mradi wa Buckreef umekuwepo miaka mingi sana, ulikuwa hauzalishi, ulikuwa umesimama. Nafurahi kusema kwamba sasa Buckreef inazalisha dhahabu na inauza, na tayari uchimbaji unaendelea na wako kwenye hatua ya mwisho ya kuingia kwenye full operation ya mradi huo wa Buckreef. Aidha, STAMICO imeendelea kuwa mlezi wa wachimbaji wadogo ili hatimaye wachimbaji wadogo hawa waweze kuchimba kwa tija na kwa faida na kuleta mchango mkubwa. Tayari shirika letu la madini la taifa limeingia makubaliano na benki ya NMB, KCB na CRDB ili hawa wawe wadau wakubwa wa kuwakopesha wachimbaji wadogo